Hali ya taharuki imetokea katika mtaa wa Maisaka B, halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, kufuatia mwili wa mwanamke mmoja ambaye hakutambuliwa jina lake kukutwa pembezoni mwa mto, huku ikidaiwa mwanamke huyo amejinyonga. Wakizungumzia tukio hilo, wananchi hao wamesema kwamba tukio hilo ni la kushangaza na wameliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina kama iwapo amejinyonga ama ameuawa. Aidha, jeshi la polisi mkoani Manyara limefika eneo la tukio na kuchukua mwili huo ili kuufanyia uchunguzi pamoja na kusimamia zoezi la utambuzi kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Kutoka hapa katika wilaya ya Babati mkoani Manyara, langu jina ni Profit Manga.
Naitwa Antonia Anatoli Lawi, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Maisaka B. Muda wa saa 10 kuna vijana walikuja kuoga mtoni. Walipokuja mtoni kuoga, wakawa wamenikimbilia mpaka nyumbani. Mwenyekiti, kuna mama amejinyonga mtoni. Nikamwambia amejinyonga, amenyongwa? Akaniambia amejinyonga, yuko kwenye kamba, lakini tayari ameshafariki. Ikabidi mimi nimpitie mjumbe wa serikali, kampigia mwenyekiti wa mtaa, tukaita na watu na mtendaji wa mjini kati, tukaenda eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio, tulimkuta mama ambaye hatumjui. Kwa hiyo nilitoa pia taarifa kwa mabalozi, mabalozi wakaitana, kila mtu aje amtambue marehemu. Lakini si wa mtaa huu, inaonekana ni mgeni kwenye mtaa huu. Wananchi wa mtaa huu, wamama wenzangu, wa baba na vijana, msiogope kwa sababu polisi wamekuja, watafanya uchunguzi, kila kitu kitajulikana. Hayo ndio maoni yangu. Hapana, matukio kama hayo hayajawahi kutokea, ila kama mtu akibebwa na maji mnakuta ametupwa pembeni, pia tunaita polisi, wanakuja wanachukua huo mwili, wanaenda kufanyia uchunguzi, anazikwa. Wamekuja watafanya uchunguzi, kila kitu kitajulikana. Mtu
Ya mto. Kumekuwa na matukio ya namna hii siku za karibuni au miaka iliyopita?
hapana, hapana, matukio kama hayo hayajawahi kutokea, ila kama mtu akibebwa na maji.
Sikuweza kumtambua. Ya ndio maana nilikuwa nimefanya subira ili askari waje, ili pia na mimi niweze kujiridhisha kwamba au la ni nani. Lakini nilivyomwangalia hapo juu ya gari ya polisi sasa hivi sikuweza kumtambua. Nimemwangalia kiumakini sana, lakini sikuweza kumjua, kumtambua huyu ni nani. Ndio sababu kuu iliyonisubirisha mpaka saa hizi ili niweze kumtambua aidha ni nani, ndugu yangu au nani.
Lakini kwa hii ajali ya leo, kwa kweli imetusikitisha sana kuona mwanamke mwenzetu kama hivi amejiweka kamba, hatuelewi ni kamba ya kujinyonga mwenyewe au ni vipi, hatujui. Tumeona tu matokeo kama haya mida ya saa 10 watu wanapita, kumetokea hivi, kumetokea hivi, tukaenda tukashuhudia kweli mtu yuko kwenye maji, na mpaka ikafikia kutolewa na magari ya mapolisi kama hivi alisimama hapa, wakamchukua akatuonyesha, tukaona sura yake, lakini hatujamjua wengine. Serikali naomba itusaidie kwa hali kama hii, yaani iwe na ulinzi wa kutosha, kwa sababu kwanza si wanawake tunaonelewa sana. Ukipita tu mtaani hata una kanini kidogo, basi utaonekana una hela au utaonelewa tu basi, ili mradi watu wakufanyaje, wakutoe roho yako. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa huku mafichoni tuliokuwepo, watuwekee maaskari sana, watulinde linde huku mabarabarani. Kwanza hatuna mabarabara huku, njia kama hivi vichochoroni, njia ya ovyo. Kwa hiyo mtu akija kujificha ficha huko kwenye mti mtoni, ni kwamba anakushika tu kwa dakika 2, we haupo. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie katika mji wetu huu kuwe na usalama zaidi.
Naitwa Tatu Abdalla, ni mkazi wa Maisaka B. Nilikuwa maeneo ya nyumbani kwangu, nikawa naona watu wanapita wanaelekea hivi. Mama mmoja ndo akaniambia, "Njoo twende." Kweli kushuka huko chini ndo nikakuta tukio kama hilo hapo. Vile kasimama, alafu kajinyonga na nguo. Mimi nilisimama kwa mbali tu, sijamshuhudia kabisa kwa karibu, lakini nimemuona. Hali hasa kwamba watu yani wanasema kwamba Maisaka B kwamba ndo matukio yanatokea, si kweli. Yaani mtu anaweza kauawa sehemu nyingine akaletwa Maisaka B. Tunaonekana kama sisi huku mtaa wetu ni sehemu ya kwa vile ni maficho maficho, ndo watu wanafanya tukio lao mahali wanamleta. Kama kuna kipindi fulani kuna kaka naye aliuliwa tukamzika huko machinjioni, lakini hatumfahamu ni wa wapi.